Tuendelee na somo letu sehemu ya pili, namna ya kushughulika na uchawi unaoathiri nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna ugonjwa mkubwa sana ambao unatesa kanisa, ni to survive we shouldn't have anything. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako nilichosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Is to survive we shouldn't have anything. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuishi bila kuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naposema to survive without have anything, kwa sababu Mungu alivyolitengeneza kanisa, amelitengeneza kanisa kupitia mwili wa Kristo. Na watu wote ambao walikuwa wana resist, wanakataa kazi ambayo Kristo amekuja kuifanya, they are within the church. Walikuwa wako ndani ya kanisa. Mafarisayo walikuwepo kanisani. Hao walikuwa against, walikuwa wako kinyume na lile neno la ahadi ambalo Mungu alikuwa ameliwekeza kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna foundation nataka nitengeneze uweze kuelewa vizuri. Namzungumzia Kristo Yesu, yeye ambaye alizaliwa kupitia Mariamu, yeye ambaye kazi yake alikuja kuifanya ilikuwa ni kurudisha heshima ya Mungu iliyokuwa imepotea, kuirejesha heshima ya Mungu iliyokuwa imepotea kupitia salvation, kupitia wokovu. Yesu alikuja kwa sababu palikuwepo na neno, na neno lilikuwa limekwishwa tamkwa, limekwisha semwa ya kwamba atakuja, atazaliwa mshauri wa ajabu, akapewa paka jina, ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Hiki kitu kilichotamkwa kilitamkwa katika ulimwengu wa kiroho ili kije kitimie katika ulimwengu wa kimwili. Na hiki kitu backup yake iko rohoni, mafaili yako rohoni, na ona wa haya mafaili ni Mungu.
Yesu anazaliwa, resistance anayokuja kukutana nayo ya kwanza ilikuwa ni ya Herode. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ya nani? Ya Herode. Wale wise men wametoka huko walikotoka na walitokea katika lango la mashariki. And remind you, lango la mashariki kiroho linatumika kupitisha baraka. Nafikiri nishafundisha hapa, eh? Si ndio? Nishafundisha kwa habari ya lango la mashariki. Lango la mashariki linatumika kupitisha baraka. Kwa hiyo kiroho lango la mashariki ni symbolic of blessing. Kiroho lango la mashariki linatumika kupitisha baraka. Wale mamajusi walipoiona ile nyota ya dhuria ya asubuhi, walipita katika lango la mashariki. Walipopita katika lango la mashariki, kilichokuwa kinawadrive ni neno. Kilichokuwa kinawaendesha ni nini? Mwambie jirani yako, kilichokuwa kinawaendesha ni neno. Mwambie kilichokuwa kinawaendesha ilikuwa ni neno. Sasa lile neno liliwahamisha watoke walipotoka na hili wapite. Ilibidi wasitokee kaskazini, wasitokee magharibi, ilibidi wapite katika lango la mashariki. Wangepita katika lango la magharibi, sababu magharibi ni symbolic ya jioni, wakati Kristo Yesu ni nyota ya asubuhi. Wanapita kwenye lango la mashariki. God is very smart. Mungu all the time yuko very smart kwenye plan na arrangement. Mungu waga hakosei kwenye plan na arrangement. Kwa sababu kwa nini hawa hawakupita magharibi? Kwa nini hawakupita kaskazini? Kwa nini wapite mashariki? Kwa sababu Mungu katika ulimwengu wa kiroho ametuwekea lango la mashariki as a symbolic ya kupitisha. Ni njia, ni alama ya kupitisha baraka. Na mimi zako, Mungu waga hakosei na waga sio kigeugeu. I love God plan. Anapitisha kwenye lango la mashariki na sio magharibi. Ingekuwa magharibi ingekuwa ni wakati wa jioni. Kwa sababu neno lililowatoa wale mamajusi lilikuwa ni neno linalolenga ukombozi. Lakini apart from kulenga ukombozi, ni Mungu ameliachilia hilo neno ili arudishe heshima iliyokuwa imepotea. Kwa hiyo kuna ukombozi, kuna Mungu kurudisha nini? Heshima. Kuna heshima kurudishwa na kuna ukombozi. Na hawa watu Hawakwenda mikono mitupu. Biblia inasema walikuwa wamebeba dhahabu, manemane, walikuwa wamebeba vitu ambavyo ni simboliki ya heshima. Wanapopita katika lango la mashariki, mtu wa kwanza ambaye wanakutana naye na wanamuuliza anaitwa mfalme nani? Herode. Herode anapoulizwa, Herode anastuka. Nisikize kwa makini. Herode anafanyaje? Anafanyaje? Anastuka. Herode anavostuka. Kwa nini Herode anastuka? Number one, fear. Hofu. Hofu. Herode anastuka kwa sababu ya hofu. Hofu juu ya nini? Nafasi. Mwambie jirani yako, Herode anastuka kwa sababu ya hofu. Hofu juu ya nini? Hofu juu ya nafasi. And I'm telling you, ndiyo maisha yetu wanadamu yalivyo. Yaani pata picha, unaambiwa huyu anayekufundisha hapa atakapofikisha miaka 45 atachukua fomu ya kugombea urais. Yaani mimi hapa. Nenda nikichukua fomu ya kuwa rais nashinda kuwa nani? Kuwa rais. I'm telling you, katika watu 1000 yamkini mmoja tu moyo wake unaweza ukaridhia. Ila kwa sababu hauna jinsi, nitakapokuwa rais, you have to smile because I'm the president of this country. Hallelujah. Honorable John Christopher Sembatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, taarifa inapotokea juu ya maisha ya mtu, taarifa itakutana na watu wa aina mbili. Itakutana na watu ambao wataisherehekea hiyo taarifa with a clean heart. Taarifa inayolenga kile kitu sahihi ambacho Mungu amekutengenezea kwenye maisha yako. Taarifa inayolenga ukuu, ukuu, ukuu. Taarifa inayolenga nafasi yako inapotokea, grupu la kwanza watashangilia na mioyo yao ikiwa safi. Hawa wanalidhia kwamba huyu atakuwa mkuu, huyu atakuwa bora. Lakini grupu la pili ni grupu ambalo hawataridhia. Na ubaya wa grupu la pili, kwenye nyuso zao na kwenye midomo yao, kile ambacho wanakizungumza kitaonesha ya kwamba wanaungana na wewe, lakini kwenye mioyo yao hawajaungana na wewe juu ya hiyo taarifa. Na kwa kuwa taarifa inalenga nafasi, na kwa kuwa nafasi ndiyo maisha ya mtu, don't forget this, usisahau hili. Nafasi ndiyo maisha ya, nafasi ndiyo maisha ya, nafasi ndiyo maisha ya, nafasi ndiyo maisha ya mtu.
Nafasi ni maisha ya mtu. Nikupa mfano wangu. Sikia tu, nitakuja kuwa rahisi. Kuna watakao kuwa karibu ili wapate fursa. Lakini kukaa kwao karibu sio kwamba mioyo imefanyaje? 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 Ndio maana kwenye maisha ukitaka kujua una thamani gani, siku wewe hauna kitu. Siku wewe hauna kitu. Hata kibao watakupiga. Hata kofi watakupiga. Na hata mimi kuna shikamoo zinakujaga, sio kwa sababu na umri mkubwa. Nasalimiwa shikamoo. Not because haba nimezeeka na umri mkubwa. No, bado nipo sana. Lakini shikamoo inakuja kwa sababu ya nini? Kuna shikamoo inakujaga hapa nikiwepo kwenye hii area kwa sababu ya nini? Na kuna shikamoo naipata nje kwa sababu ya nini? Nafasi. Ndio maana nikwambia nafasi ni maisha. Ni maisha. Herode anakutana na hii taarifa. Anaulizwa yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Hii taarifa inaenda moja kwa moja kwenye moyo wa Herode. Na hii taarifa inavyoenda kwenye moyo wa Herode, kumbuka Herode ndio amekalia kiti. Sawa eh? Herode ndio kakalia nini? Kiti. Yaani Herode ndio kakalia kiti. Herode ndio mfalme. Amekalia kiti. Na kumbuka ufalme wa kina Herode ulikuwa ni wa kizazi mpaka baada ya kizazi. Maana yake swali la kwanza ambalo Herode anajiuliza, ina maana napoteza kiti changu. Kama wafalme wengine wa ukoo wetu wa kina Herode wamefanikiwa kukilinda kiti, maana yake kiti kinakuja kunifia mimi. Lakini kitu cha pili Herode ambacho kinampa hofu kubwa ni kwamba huyu aliyezaliwa kuwa mfalme, maana yake nimepinduliwa kwenye nafasi wakati nikiwa bado nipo kwenye nafasi. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kuna mahali nakupeleka. Kwa hiyo Mungu akusaidie, kiroho chako kiwe cha haraka zaidi na akili yako iwe kwa haraka zaidi. Kuna mahali nataka nikuoneshe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Herode anafia hofu ya kupoteza nafasi. Nakumbuka taarifa inavyoletwa, taarifa waga inaenda kukaa kwenye moyo. The first storage of the information ndani ya mtu ni moyo. Storage ya kwanza ya taarifa ipo kwenye moyo. Storage ya kwanza ya any information, spiritual or physical information, eneo la kwanza la taarifa ambalo linapokelewa kwenye maisha ya mtu ni moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema linda sana moyo wako, kwa sababu moyo ndio storage ya kwanza ya taarifa. Kwa hiyo wanaokupenda wanakupenda kutoka kwenye nini? Wanaokuchukia wanakuchukia kutoka kwenye nini? Kwenye moyo. Kumbuka nilikwambia fighting kubwa ya kanisa is to survive without have anything. Ni kuishi bila kuwa na chochote. Angalia adui anachokifanya. Adui anachokifanya ni anahakikisha hawa waliopita kwenye lango la baraka, mtu wa kwanza ambaye wanakutana naye anaitwa Herode. Herode ndio mtu wa kwanza ambaye wanakutana naye. That is how life it is. Most of the time taarifa zetu njema zenye kutuwezesha, zenye kutuheshimisha, Zenye kutuweka kwenye nafasi, zenye kutupa nafasi ya furaha, mara nyingi zinakutana na wale ambao wana hofu kinyume na sisi. Narudia tena. Do you understand what I mean? Mnanielewa nachokimaanisha? Nimesema hivi, taarifa mara nyingi, taarifa nzuri, taarifa zenye kuleta changamko na moyo wako, taarifa zenye kubadilisha hata muonekano wako. Mtu wa kwanza ambaye atakutana nazo mara nyingi, most of the time, zinakutana na mtu ambaye na yeye ana conflict of interest kwenye hiyo taarifa. Nilikuwa namwombea mtu mmoja, yeye kwao kuna aina ya mimba mwanamke akibeba ndani ya hiyo familia. Toka familia inapo, familia za Kitanzania zina mambo, familia za Kiafrika sema ndo asili yetu ya kuzaliwa, si ndio? Mimba inapotungwa, ulimwengu wa kiroho unawasilisha taarifa kwa wale wasimamizi wa ile madhabahu. Kwa hiyo taarifa ilipofika ya kwamba alichokibeba safari hii ni cha kikuhani, ni cha kikuhani, ni cha kikuhani. Ile taarifa ilipofika ya kwamba hiki alichokibeba ni cha kikuhani, kwa kuwa mama yake alikuwa angalau kwa udogo anaenda kanisani, angalau kwa udogo anaomba, angalau kwa udogo anafunga. Kwa hiyo maombi yakafanya mimba ikasurvive mwezi wa kwanza, wa pili, mpaka wakati wa kuzaliwa. Badala azaliwe na miezi 9, alizaliwa na miezi 11 na nusu. Sasa taarifa ya kwamba huyu ni kuhani haikuwa taarifa nzuri kwa wale wasimamizi. Kumbuka, ili mama haolewe ilikuwa ni resistance kubwa sana, kwa sababu walioishikilia familia walipoambiwa kijana wetu anamleta huyu, waligoma. Ila kwa kuwa baba yake alikuwa ni mwenye maamuzi, alilazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anazaliwa, anaishi, anakuwa, lakini maisha yake yote kilichopigwa ni nafasi. Kwa hiyo kama nafasi yake imepigwa, hakuna cha maana anachoweza kukifanya. Maana yake anakuwa ni mtu ambaye he is a total a failure. He is a total a failure. Anafanya kazi lakini is a failure. Hana kitu outcome ya kuonesha. Apart from kuwa na gari ya kutembelea, kuwa na mahali pa kulala, lakini yeye akiji-evaluate hakuna kitu ambacho anaweza akakionyesha. Kwa amekuja kwangu akiniambia, I see myself as a failure. Na mimi nikamwambia, it is true, you are a total a failure. Namwombea nini kilichotokea? Wakati namwombea, wakasema vita yetu sisi ni juu ya nafasi. Ndio maana hakuna kitu kinachosambaza taarifa kwa haraka kama ulimwengu wa kiroho. Na hakuna kitu ambacho we as human being we have to be very sensitive and punctual kama kuishi ulimwengu wa kiroho kwa kuutambua. Naelewa mpaka hapo? We have to shift. Bwana Yesu asifiwe. We have to shift. Ni lazima tuhame. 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 Kwa sababu Inuko lako wewe ni fedheha kwa mwingine. Kupanda kwako wewe ni fedheha kwa mwingine. Kucheka kwako wewe kwa furaha ni fedheha kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia, hata akwambie wewe ni ndugu yangu kindakindaki, wewe ni shoga yangu kindakindaki, wewe ni shosti yangu kindakindaki, wewe ni best yangu kindakindaki. I'm telling you, once level inapotakiwa kubadilika, shida ni pale ambako kuna kiwango kinatakiwa kibadilike. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo huyu ninamfananisha na ile taarifa iliyotoka. Kwanza ilipitishiwa kwenye lango la mashariki. Maana yake kwenye kila nafasi ambayo Mungu anakuwa ameitengeneza kwa ajili ya mtu, ndani ya hiyo nafasi kuna beba baraka. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ndani ya kila nafasi, nafasi inabeba nini? Ndio maana nimesema nafasi ndio maisha. Yaani mimi nafasi yangu ya kuongea hivi ndio maisha yangu. Ndio maisha yangu. Yaani kazi yangu ikiisha, ninapoenda kwa Baba, sio sasa hivi lakini. Maana kama kuna wachawi wa gizani hapo wanaanza, siafe kesho, sifi, niende wapi? Sifi, niende wapi? Nilikuwa Iringa mwaka fulani, Kihesa. Mimi napambana kuhubiri Injili, kumbe kuna jamaa amekaa na ilizi zake. Ni mchawi, ni kuzuia tu mkutano usiende. Amekaa. Mimi kila nikihubiri nasikia tu vichomi. Nikiweka gia namba 1 kichomi. Ikichanganya kichomi. Kukavu. Kukavu. Sasa nikasema no. Nikasema tusimame. Wakafikia upako umenishikia mwingi. Naambia wasimame, ndani yangu moyo unahangaika. Kwa nini moyo unahangaika? Nafasi inanitesa. Kwamba Mungu, nimesafiri kwanza usiku kucha, nimekatisha mikumi pale usiku kucha. Na wahi wapi? Kwenye mkutano. Mbona hawa wanataka waniadabishe mapema hivi? Nikatoa na koti langu kabisa, nikasema hapa leo hapana. Nikasema tu Mungu haujawahi kuniacha wala kuninyamazia. Nasema tu hivi, macho yangu ya kimwili na ya kiroho yakaenda upande mmoja, nikanyosha mkono hivi. Kuna mwanaume alipigika akaletwa juu juu. Alipopandishwa tu juu juu, wakaanza kama mpeleke kule theater. Unajua kwenye mkutano ya nje kuna maturubai. Nikamwambia hapana, huyu mpandisheni, huyu niko naye hapa. Yeye kupandishwa tu pale, ndipo nguvu za Mungu zinafanya kazi, watu wakaanza kufunguliwa. Huyu alikuja pale ni kunihatarishia nafasi yangu kwa aliyenipa ajira. Na naamini aliyenipa ajira angempa mwingine, lakini aliona mimi nafaa kukaa kwenye hiyo nafasi, aliona nafaa niende kwenye huo mkutano. Ndio maana kwenye kila wajibu Mungu akikupa, you have to do with all of your heart, pasipo kujihurumia. Niliweza mkutano wa siku 9 ukawa shwari. Yaani ukawa shwari. Nikizunguka pale Iringa mjini, nikipelekwa kula chakula mhubiri. Yaani na enjoy. Mtumishi, Bwana asifiwe. Tunawahi leo. Lakini laiti nafasi isingepigana, ningekuwa na watu 20 pale kila siku. Sasa nachomaanisha ni nini? Taarifa ni kiashiria. Na ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ushawahi kuwaza zamani maisha, Jumapili tunabebwa wote kwenye gari, alafu tunaenda kwa shangazi. Alafu likizo wote mnabebwa, mnapelekwa kwa nani? Alafu mkienda pale unakuta wewe akili yako inachaji kwa haraka kuliko mtoto wa nani?
Wanani? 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 Alafu umekuwa hizi nguo hazikutoshi. Mama yako naye kwa moyo wa Kipentekoste anazikusanya hizo nguo anapeleka kwa nani? Alafu sasa ubaya ulivyo, wagizani hawa wanajua kusoma ulimwengu wa kiroho juu ya mtu kuliko tulioko rohoni. Zinafika pale wanapewa. Alafu the good thing, taarifa ambacho ni kiasilia, Mungu anapoiachilia hurenga nafasi ya mtu ya baadaye. Ndio maana uharibifu mwingi, nisikize kwa makini, ambao unatesa watu leo haukuanza leo. Uharibifu mwingi ulianza zamani. Inawezekana aliyeset all traps, aliyeseti mitego yote is no more or she's no more. Lakini kwa kuwa ni kwenye ulimwengu wa kiroho, bado ile mitego itaishi. Bwana Yesu asifiwe. Herode, taarifa ambacho ni kiashiria ya kwamba huyu aliyezaliwa ambaye ni nani? Ni nani? Ni Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa Herode kuona kuna ufalme ndani ya Kristo Yesu tayari ni hofu. Cha pili, anaona nitapoteza heshima. Cha tatu, napinduliwa wakati bado nipo kwenye nafasi. Okay. Kwa asili tunazaliwa kurepress someone. Naelewa mpaka hapo? Tunazaliwa kwa ajili ya kunini? Kurepress. Herode anaona hii taarifa, wacha niwaambie hawa waliotoa hii taarifa ya kwamba sijafahamu, lakini mkimkuta mje mnipe mrejesho. Mje mnipe nini? Mje mnipe nini? Mje mnipe nini? Mrejesho. Nataka nikuulize swali usiku wa leo. Conflict ya kwanza kwa Herode ilianzia wapi? Hem, discuss na mwenzako. Vita ya kwanza kwa Herode ilianzia wapi? Discuss na mwenzako. Na kufundisha maisha, unajua ni rahisi kusema baba kila anapokanyaga na miliki. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, ni rahisi kusema baba katika jina la Yesu. Na miliki V8 hiyo 0 kilomita. Baba katika jina la Yesu. Na miliki plot Oyster Bay. Baba katika jina la Yesu. Navaa shela mie mwakani baba. Navaa shela la tausi. Unajua ni rahisi ukaulizwa, umesomea nini na una kazi? Nimesomea public relationship. Kumbe ni taarifa umeiachilia mahali. Hem, discuss na mwenzako hapo. Discuss na mwenzako. Discuss.
The moment niliporealize ya kwamba natakiwa nichukue hatua ili niweze kumove forward, niliamua nikahubiri vijijini. Unafikiri kilichonisukuma niende kuhubiri vijijini ni nini? Na nilipokuwa kule vijijini, kawa natuma picha. Nikituma picha kwa wenzangu wa kanisani, wakizishare, vurumai inaanza huko chini. Katika wale wenzangu wanne, kuna mmoja alikuwa akiniletea taarifa haondoi hata herufi moja. Ndio maana kwenye maisha kati ya watu 10 wanaokushambulia kuna mmoja. Na mimi kwenye maombi yangu naambiaga Mungu, yule mmoja asiache kuniletea taarifa. Resistance ikaanza. Kwa hiyo napiga kijijini narudi. Na nilikuwa chama na vijana. Kwenye majukumu yangu nikaanza kuingiliwa. Nikasema nirudi nyuma. Lakini nilikuwa na influence kwa vijana, nilikuwa nawafungisha, nawapigisha mikesha usiku. Kwa hiyo kuna influence ambayo nilikuwa nazo. Alafu na kila idea nitakayoileta ilikuwa na penetrate. Sasa hili nitafutiwe soft exit, ni lazima nifanyiwe physical torture. Zile physical torture ni kwa ajili ya kuvuruga moyo. Kwa ajili ya kuvuruga nini? Moyo. Siku moja isiyokuwa na jina nikapinduliwa kwenye nafasi kwa kusimamishwa chairman mwingine wakati bado niko madarakani. Kwa hiyo nikafukuzwa. Lakini moyo ulihangaika kabisa. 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 Moyo ulihangaika kabisa. Kwanza ilikuwa ni experience yangu ya kwanza kupambana na vita kanisani. Nakumbuka nilikwambia the main purpose ni kuhakikisha mtu ana survive without have anything. Nikaenda kanisani najua kama vile niko naked. Nikipiga magoti ndipo naona kuna msumari yani unachoma hapa. Unachoma hapa. Kwa hiyo hata nguvu ya kuomba ikaisha kabisa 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 kabisa. Nini picha? Na nilipokuwa nahubiria ni wapi? Security ya information matter a lot. Lakini kuna information hata ukiwekea security, kwa sababu information imebeba kitu fulani ambacho kinalenga nafasi, hautaweza kuilinda. Herode, kitu kilichomvuruga ni moyo wake. Ndio nilichokuwa nataka unijibu hivyo. Vita ya Herode ilikuwa iko moyoni, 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 moyoni.
Moyoni. Ndipo vita ya Herode ilikuwepo. Sema moyoni. Moyoni. Vita ya Herode ilikuwa ndani ya moyo wake. Kumbuka, ndani ya moyo wake kuna vita ya fia, heshima, mapinduzi. Lakini pamoja kuna vita, Herode hakuionyesha nje. Herode hakufanyaje? Hakufanyaje? Ile taarifa ilipofika kwenye moyo wa Herode, Herode hakuionyesha ile taarifa nje. Nje. Sasa Mungu anavyomtengeneza mtu na anapo declare taarifa ya huyo mtu, taarifa kwenye ulimwengu wa kiroho hutoka, lakini taarifa ambayo hutoka inatoka ikienda katika ulimwengu huu. Sawa, Mungu amekutengeneza wewe uwe mkurugenzi. Taarifa ni lazima iende ya kwamba ndani yako, ndani ya moyo wako kuna uongozi. Ndio maana tunasemaga huyu mtu anafanya kazi kwa moyo, hatusemagi anafanya kazi kwa mwili. Ndio tunasemaga huyu mtu anafanya kazi ofisini kwa moyo. Kwa nini? Kwa sababu taarifa iliyoko juu ya nafasi yake ni taarifa iliyoko moyoni. Ndio maana ishara mojawapo ya kwamba you are a failure ni pale ambacho kile unachokifanya hakina mahusiano na moyo wako. Nenda duka moja na rafiki yangu mmoja, tumefika, mwenye duka tu akasema, "You like coffee?" Kaambia yes. Akanipiga na kikombe cha kwanza cha kahawa. Nikata naangalia tu, ah, this is how much? Nashangaa tu. Imeisha ile, kanipiga na ya pili. Hatujakaa sawa, imekuja baga na Coca-Cola. Nitaacha kununua? Nitaacha kufanyaje? Angalia, huyu mtu anafanya kile kitu kwa moyo. Kwa hiyo kama anafanya kwa moyo, chochote anachokiachilia ni lazima kinaenda kuconvince, kubadilisha mawazo ya yule aliyoko mbele yake ndani ya moyo wake. Mnaelewa mpaka hapo? Mnaelewa mpaka hapo? Kuna kitu nataka ukielewe leo ondoke nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Herode hulitaaluki. Ngoja nikusomee hapa. Mathayo 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Umeona kile nilichokuwa nazungumza na wewe? Kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Waliona nyota yake wapi? Nyota yake wapi? Ndio maana nikakwambia kuna knowledge ukiwa nazo za kiroho, hata aina yako ya maombi ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sema gharama iliyoko ni kujifunza na kuyaelewa na kuyaishi na kuyaomba. Bwana Yesu asifiwe.
And the bad thing, tumetengenezewa mazingira rohoni ya kuomba sana wakati wa uhitaji. Na ukiomba sana ukiwa katika hali ya uhitaji, mara nyingi emotions zinatawala zaidi kuliko wewe ku speak the fact, kuliko wewe kumpa Roho Mtakatifu access ya utulivu wa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu ambao wanaishi wakiwa hawana complications za maisha ni watu ambao mioyo yao inakuwaga ina amani fulani hivi. Lakini most of the people ambao wanaishi wakiwa na complication chungu mzima, yani hapa akamweka Hadija kwa sababu Hadija amemnunia juzi. Hapa akamweka supervisor wake kazini kwa sababu supervisor wake amemsemesha vibaya. Hapa akamweka ndugu yake fulani kwa sababu ndugu yake amemjibu hivi. Hapa akamweka hivi hivi hivi. Hamna kitu kibaya kikivurugwa kwenye vita kama moyo. Hawa mamajusi wanasema nasi tumekuja kumsujudia, manake tumekuja kuachilia heshima yetu kwake. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Umeona nilichokuwa nakwambia kwa habari ya Herode, si ndio? Hapa na confirm nilichokuwa nakufundisha. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndiyo iliyoandikwa na nabii. Mnaona mpaka hapo? Anatafuta information aulize amezaliwa wapi. Na hawa waandishi wanamwambia kama ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha unayoishi yamebeba taarifa, na kinachoshughulikiwa kwenye ulimwengu wa kiroho ni taarifa. Ni taarifa. Kwa sababu taarifa ina uwezo mkubwa wa kuchora ramani ya maisha ya mtu. Taarifa ina uwezo mkubwa wa kuamua maisha ya mtu. Taarifa ina uwezo wa kuweka point A, point 2, 3, 4, 5 mpaka Z. Taarifa. Huyu Herode anahangaika akitafuta taarifa, lakini sura yake ya nje ya Herode haionyeshi ya kwamba ile taarifa kwake ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikiweke hapa sawa siku ya leo. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israel. Hilo ni neno. Hilo ni nini? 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 I'm telling you, neno la namna hili likiachiliwa, unaweza ukawa unafukuzwa kazi kwenye kila ofisi, kwa sababu giza siku zote lina tabia ya kuweka antena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhakikishia kadri dunia inabadilika na sayansi ya gizani pia inabadilika. Zamani tulikuwa tuna antena, sisi tulikuwa tunakata bata. Chenga ikitokea unatoka nje. Fulani ielekeze Buguruni. Hatupati ITV vizuri. Na unakuta kuna mchezo wa Tausi kwa mzee Kasri sijui. Kwa hiyo naambiwa haya basi elekezee Mwenge. Hayo ni mambo ya analogi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sayansi ya kichawi ina operate sasa hivi hasa hasa kidigital, ikilenga nafasi. Huyu Herode, kumbuka, ni mfumo wa kiti cha utawala. Kiti cha utawala kinahofia taarifa ya mtoto ambaye labda ana siku moja, mtoto ambaye labda ana siku mbili. Lakini hii vita, kwa nini ifocus kwa huyu mtoto? Ni kwa sababu kuna kitu cha thamani sana kwa huyu mtoto, na hiki kitu cha thamani sana kwa huyu mtoto kitakuja kutetea nafasi. Kwa hiyo kama kitakuja kutetea nafasi, ni lazima ahakikishe ya kwamba anakidhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia kwenye uchawi kuna mageneral na kuna wanaofanya kazi katika common. Mageneral hao wanahakikisha wanatokea katika mwangaza, katika kila badiliko la majira ya maisha ya mtu wanatokea. Lakini hawa common wao wanakuja usiku. Wanapokuja usiku, waga wanahakikisha wanatumia sura, na waga wanahakikisha hiyo picha ya hiyo sura wanaiacha kwenye moyo wa mtu. Mwambie mwenzako nilichokisema. Mimi najua kuna watu hapa mshafanya sana maombi ya kuwa wachawi lakini hawafagi. Najua hapa kuna watu mshafanya maombi hata mmefunga mpaka mkapata vidonda vya tumbo, mkaua wachawi na kweli ukasikia kimeitika, ameanguka chini, lakini bado mateso yako pale pale. Unapumzika tu miezi mitatu, miezi minne, unachekelea, baada ya hapo mateso yanarudi wapi? Pale pale. Shida ni nini? Ni mfumo. Huyu Herode amekalia nafasi ambayo ina mfumo. Wewe ushai kuwaza unaambiwa unakufa sasa hivi ili mwingine awe kama wewe? Ushai kuwaza? Ndivyo ilivyo sasa. Kumbuka wewe ulivyozaliwa, umezaliwa kuja kutatua matatizo. Na hili yatatue matatizo aidha kwenye biashara, aidha kwenye career, kwenye ujuzi, aidha kwenye utumishi, ni lazima ukae kwenye nafasi. Kwa sababu nafasi ndio itakupa uhalali wa wewe kuwajibika. Huyu Yesu ni mchanga, yuko kwenye zizi la ng'ombe, na taarifa inasema anazaliwa katika mji ulio mdogo. Maana yake anazaliwa katika mji ulio mdogo. Maana yake ni sawa na wewe ulivyozaliwa katika ukoo uliotoka, ulivyozaliwa kwenye familia ulikotoka. Mungu alichokifanya ni kuachilia neno. Neno likatafuta mama yako yuko wapi, likatafuta baba yako yuko wapi. Na mtu aliniambia, ndio maana siku zote mtoto anauma, si ndio? Na mtu mmoja aliniambia ofisini kwangu, akaniambia, nikifiwa na mume wangu siwezi kuumia sana kama akifa mtoto wangu. Nikastuka kidogo. Mtu mmoja ofisini aliniambia, do you think kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu alichokibeba, there is a total connection. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Huyu Herode, hofu anayoitengeneza ni katika nafasi. I'm telling you, kuna mtu siku tu ulipomaliza chuo kikuu kwenye kalia fulani, na kuna majenerali kwenye ulimwengu wa kiroho, either Tanzania, either ni nchi fulani ambako ndipo kuna hatima yako, ulipozaliwa tu na wakakuta hakuna enough security, hakuna ulinzi tosha wa taarifa, wao pale pale tu ulipozaliwa tu wakaenda kublock. Kumbuka hawa majenerali kazi yao ni kudili na misimu ya maisha ya watu. Kwa hiyo wewe unaishi, unapambana, unapambana, kumbe unachokipambania siku taarifa ilipotoka tu waliblock. Dunia hii nakuhakikishia, hakuna vita mbaya kama vita ya nafasi. Ushawahi kuona unakuwa na msukumo wa kufanya biashara, alafu unaweka frame miezi 6 haujaweka chochote? Ushawahi kuona unachukua, kuna siku tano mtu ameweka milioni 950, kafunga containers amezileta Tanzania, hana chochote alicho gain kwenye hiyo biashara. Nakumbuka taarifa, okay, wanasheria wanasemaga jinai waga haiishi, si ndio? Wanasheria wanasema jinai waga haiishi. Ni sawa na taarifa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ikishakuwepo na asipokuwepo jabari mmoja akaipangua hiyo taarifa, ile taarifa waga inaendelea kuishi. Na ubaya zaidi, vita ya nafasi waga inaanzia moyoni. Mtu akifikiria aigeuze nafasi yako, kitu cha kwanza ambacho kinafikiria ni moyo, na moyo ndio upeleka taarifa kwenye akili. Ngoja nikusomee. Kuna kitu nakichukia duniani ni science ya kichawi. I hate it a lot. Kwa sababu they have different styles, they have different system za kuoperate mpaka kwa watu ambao wamemkiri Yesu. I hate them a lot. I hate them a lot. Unajua tunaishi kwenye maisha ambayo leo hata ukiwa na kitu cha maana unajikuta muda mwingine una hofu. Ya leo una nyumba yako nzuri umejenga, umejibana, umecheza michezo yote, wa 100,000 upo, wa 200,000 upo. Wakati mwingine umesuka mpaka twende kilioni ili uwepo, ufanye cha kwako cha kuonekanika, uheshimike. Alafu mtu mwingine out from nowhere anakuja anakukandamiza kabisa. Hivi ushawahi kuwaza ile haso ya ulisoma kwa maji ya karai umedumbukiza? Hivi ushawahi kuwaza we have how many people ambao they are genius, tulisoma nao genius and leo they are loser? Ulishawahi kujiuliza kuna mtu kweli anazaa mtoto na yuko tayari mtoto wake apate zero shuleni? Ushawahi kujiuliza about that? Hivi ushawahi kujiuliza kuna mtu ana mtoto anataka ishie kuvuta bangi barabarani? One day nikiwa nahubiri porini, kasikia tu ndani yangu nichomoe kipindi hiko 10,000 10,000 ni za brew. Ni za nini? Za brew.
Nilipochomoa nikampa mtu mmoja, kama alikuwa anaonekana kama taila, akikaa hivi mate anatoka. Nilipomshikisha hivi alifumuka makorokoro. Afu Mungu akaniambia usiendelee naye, nitaka ujifunze kitu. Nami nikaishia hapo hapo. Nikachukua 10,000 yangu nikaweka mfukoni. Listen, when I was praying usiku huo, nikiwa huko porini kijijini, nikamwambia Mungu kwa nini? Akaniambia huyu kesho kutwa ni Christmas, utamuona akiwa amevaa nguo nzuri kabisa. Na kweli siku ya Christmas nikiwa naelekea kwa Azimio la Arusha na wenyeji wangu naenda kwenye mkutano, nikakutana naye amevaa suti. Alikuwa ni mdada, suti na zile kofia za wamama wa kabila fulani wanazipenda sana kwenye harusi kuvaa. Ilinitesa. Lakini wakati tunarudi naelekea kwenye guest bubu, mchungaji akaniambia, unakumbuka yule mtu wa jana? Unaona pale hizi tuko paki zile gari, ile nyumba ya gharama sana pale. Wale ndugu zake wamekuja for Christmas. Yule ndio amebeba star ya familia nzima, wanafanikiwa, wanaendelea huko waliko, lakini ndugu yao mmoja wamemnyosha. Do you get my point? Hizi taarifa zinasababishaga paka mtu anabeba mimba miezi 9 anakuja kuzaa mtoto akiwa hajakamilika. Hizi taarifa zinasababishaga paka divorce. Hizi taarifa zinasababisha mtu akae kwenye nafasi lakini akiwa na maumivu. Ulishawahi kuwaza wakati Yesu anaponya mtu alafu anakutana na pingamizi? Ndio maana kuna kitu tunakiita kisaikolojia messianic secret. Kuna saa Yesu aliponya mtu akamwambia usiende kusema, na kuna saa anaponya anamwambia nenda kajionyeshe kwa makuhani wa hekalu. Ushawahi kujiuliza unalala masaa mangapi wewe na unapambana kwa masaa mangapi, na outcome ambayo unayo kwenye maisha, je, inaendana na nguvu unayoiweka? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii vita ya uchawi inaanziaga kwenye ile eneo la vita ya nafasi, si ndio? Sasa hawa mageneral nao wanaofanya hizi common wana jambo lao moja, mara wacha niliweke wazi leo. Isaya 14. Isaya 14 mstari wa 13. Tumefika wote hapo? I declare, I believe my life will never be the same again. Isaya 14:13. Tusome wote. Nawe, maandiko anasema, nawe ulisema moyoni mwako. Alisema wapi? Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Tunapoona ili neno nitainua kiti changu juu, inamaanisha nafasi. Sema nafasi. Sema nafasi. Sema nafasi. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Hapa anamaanisha kuthibitika. Katika pande za mwisho za kaskazini.
Hapa nazungumza katika lango la wapi? Kaskazini. Okay, let me explain to you. Huyu ni shetani. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni shetani, anataka aimiliki nafasi ya Mungu. Sasa kitu cha kwanza ambacho kilipita ilikuwa ni nguvu ya wazo. Na lile nguvu la wazo lilikuwa limekaa ndani ya moyo wake. Na hii nguvu ya wazo lilikuwa limekaa ndani ya moyo wake, na akajisemesha ndani ya moyo wake ya kwamba nitapanda. Maana yake, na alichokuwa anakitafuta ndani ya moyo wake ni aibebe nafasi ya Mungu. Kumbuka wakati anasema hayo alikuwa amejiwekea assurance. Siku zote watu wanao practice uchawi waga wanajiwekea uhakika juu ya kile wanachokiwaza ndani ya mioyo yao, kinyume na moyo wa mtu mwingine. Uhakika waliokuwa nao ni kwamba yeye atapanda, na huko atakapopanda ataenda kutengeneza kiti chake, ataenda kuitengeneza nafasi. Sasa huko anapotaka aende ili akathibitike kwenye mlima, tayari yupo Mungu kwenye hiyo nafasi. Maana yake kitu cha kwanza ambacho kilifanyika ni ndani ya moyo wake adui huyu shetani, kitu cha kwanza ndani ya moyo wake kilichokuwa kimejaa ni taarifa. Taarifa ipi? Nataka niwe kama Mungu, nataka nikamuondoe Mungu ndani ya lile eneo. Alichokuwa nakitafuta ni heshima. Alichokuwa nakitafuta ni yeye aogopewe. Kumbuka huyu ameona vitu vyote kwa sababu alikuwepo na Mungu kule juu. Imefika mahali ndani ya moyo wake mawazo yanainuka ndani ya moyo, na haya mawazo yanainuka ndani ya moyo ni ya kumuondoa Mungu kwenye nafasi ili yeye haweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia yangu inasema alijisemea moyoni mwake ya kwamba nitapanda, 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 nitapanda. Huyu alijisemea ndani ya moyo ya kwamba atapanda mpaka juu, na akifika juu atachukua nafasi ya Mungu. Lakini akichukua nafasi ya Mungu ni lazima ataenda kuketi kwenye mlima. Sikiliza mnaonisikiliza hapa leo. Mungu akitengeneza nafasi kwa ajili ya mtu, Mungu hatengenezi nafasi kwa ajili ya chini. Mungu hutengeneza nafasi kwa ajili ya huyo mtu akae juu kwenye kilele cha mlima, kwa sababu pale kwenye kilele cha mlima ndipo nafasi yake itathibitika, ndipo nafasi yake itaonekanika. Angalia huyu adui anataka ibebe ile nafasi, anajisemea ndani ya moyo wake, nimetumwa tripu hii. Haijalishi adui alijisemea kwenye moyo wake alipopokea taarifa ya kwamba wewe ni bora, alipopokea taarifa ya kwamba kuna ukuu, alipopokea taarifa ya kwamba kesho yako ni bora kuliko jana yako, haijalishi alitafuta nafasi ili aweze kuketi. Biblia inasema Mungu akasoma mawazo ya moyo wake, na Mungu aliposoma mawazo ya moyo wake akamfukuza kwenye nafasi aliyokuwa amempa. Mwezi huu wa 10 na tabiri juu yako, haijalishi na mawazo mabaya Na wewe. Haijalishi na mawazo ya kukuonea, haijalishi na mawazo ya kukuondoa kwenye nafasi, haijalishi na mawazo ya kusema hautainuka tena, haijalishi na mawazo wakisema watakupangua kwa magonjwa, watakupangua kwa umasikini, watakupangua kwa kukushusha chini, watakupangua kwa kufukuzwa kazi, watakupangua kwako kwa kutokujenga, watakupangua kwako kwa kuishi maisha ya hasara. Lakini nimetumwa na aliyenipa hii nafasi, Silobosakaradaya. Nimetumwa na aliyenipa hii nafasi, nimetumwa na aliyenipa hii nafasi, nimetumwa na aliyenipa hii nafasi ya kwamba kuna nyota yako ilionekanika katika lango la mashariki, na Mungu alipoiona ile nyota akainua watu wanaoitwa mamajusi, na hawa mamajusi hawatakuja kwako mikono mitupu. Jehova amenipitisha kwenye lango lako la mashariki, hajanipitisha mikono mitupu, amenipitisha na majibu yako, amenipitisha kwenye lango la mashariki ili nikufuate kwenye zizi la ng'ombe, huko ulikozaliwa, huko kuliko na kipawa chako, huko kuliko na ubora wako. Haijalishi wachawi wanaoitwa majenero walikuja kwenye lango la adhuria, haijalishi hao wachawi wanaoitwa komoni walikuja nyakati za usiku ili wakuhamishe, wachukue kilichopo ndani yako. Biblia yangu inasema watakuja kwa njia moja ili waondoe kilichopo kwenye moyo wako, lakini kwa njia saba watatawanyika. Wacha nikwambie, unaweza ukawa uko utumwani leo, lakini haimaanishi ya kwamba yeye aliyeweka taarifa kwenye moyo wako akahakikisha ukazaliwa, akalipa gharama ya wewe kutunzwa miezi 9, atakuacha njiani. Haijawahi kutokea. Ndio maana umepitia mengi, haujafa mpaka leo. Umepitia aibu nyingi, haujaisha mpaka leo. Umepitia mahangaiko mengi, haujaharibikiwa mpaka leo. Oramashakorokotaya ni ishara mojawapo ya kwamba una vita ya nafasi, ni ishara mojawapo. Kuna watu waliketi chini wakajisemea kwenye mioyo yao ya kwamba hatutaruhusu huyu aweze kuwa championi, hatutaruhusu huyu aweze kuwa mtu mkuu. Mungu amenituma mwezi wa Oktoba. Oh my good month of October. Kuna watu mna kampuni kwenye mioyo yenu, mnatafuta fursa kwenye mioyo, mnatafuta nafasi, lakini zimezikwa ndani ya mioyo. Lakini mwezi wa kumi, mwezi wa kumi, mwezi wa kumi, kama vile Yesu Kristo alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, lakini watu walitoka mbali wakaenda na vitu vya baraka. Na mimi natamka, I declare na double shaka katika lango la mashariki, wale wachawi walishindwa kuzuia wale mamajusi wasipite kwenye lango. Na mimi natamka juu yako, wamejitahidi kuwazuia waliobeba kazi yako, waliobeba mtaji wako wa biashara, waliobeba sponsorship yako, waliobeba scholarship yako, waliobeba kiwanja chako, waliobeba nyigari yako, waliobeba uzao, wameshindwa kuzuiliwa, wamepita kwenye lango la mashariki. Ikiwa hawajanizuia, nimepita kwenye lango la mashariki, nakutana na Herode, ananiambia yuko wapi mfalme? Haijawahi kutokea duniani mfalme akiwa kwenye kiti cha kifalme na mfalme mwingine akazaliwa. Ninaona magiant kwenye biashara hapa wamezaliwa. Ninaona wafanya biashara wakubwa, watu wenye ujuzi mkubwa wamezaliwa. Herode anatafuta wako wapi? Herode anatafuta wako wapi? Herode anajiuliza wako wapi? Na mimi nampasa usiku wa leo, na mimi nampasa usiku wa leo, Anaweza akawa amepiga mwili wako, anaweza akawa amepiga uchumi wako, anaweza akawa amepiga afya yako, amepiga kila kitu, lakini hajapiga moyo wako, kwa sababu moyoni ndipo palipo na neno lako, moyoni ndipo palipo na ahadi yako. Oh my God, oh my God. Unaweza chukua koti langu, unaweza ukaniweka uchi kabisa, watu wakanipitisha kwenye aibu, watu wakanicheka, lakini hauwezi kuchukua kilichowekwa ndani ya moyo wangu. As long as kuna kitu kwenye moyo, kitakuwa ni chemchemu inayopiga kelele. Ulichokichukua jana, ulichokichukua juzi, ulichokichukua kale, kilichopo moyoni kwangu kitavuta kama sumaku, kitavuta kama sumaku. Mwezi wa 10, kila kilichopotea kwenye maisha yako, as long as ndani ya moyo wako kuna mawazo ya Mungu kwako, na mawazo yanayokuwazia Mungu ni mawazo ya amani. Kilichopo ndani yako kitavuta vyote, kitavuta vyote, kitavuta vyote, kitavuta vyote, kitavuta vyote. Safari hii wachawi tunawapiga kwa neno, tunawapiga kwa neno, tunawapiga kwa neno, tunawapiga kwa neno. Haijalishi walikaa vikao wakasema mioni kwenye mioyo yao ya kwamba huyu tumemmaliza, huyu tumemtoa. Na waandikia tangazo kwa herufi kubwa na kwa maandishi mekundu. Siku zote maandishi mekundu ni ishara fulani. Ninawapa ishara ya danger ya kwamba kilichopo ndani ya moyo wake kiliwekezwa na Jehova, akikuwekezwa na mtu yeyote akitaweza kuondoka tena. Orabashakaraba romosandaradaya. Wanasema yuko wapi huyu aliyezaliwa tukamsujudie? Yuko wapi huyu anayestahili tukamsujudie? Ninafungua lango lako. Wachawi walipokaa wakakuzuia, ninawaondoa usiku wa leo ndani ya lango lako. Wanakuja wakisema alikuwepo wapi siku zote? We want to honor, tunataka tukisujudie kilichopo ndani yake. Sharababosa, sherabababa, rabababa, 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 rabababa. Ah! Ah! Karabasa. Yuko wapi tumsujudie? Ndipo Biblia inaniambia yule binti wa Kaldayo akahamishwa kwenye nafasi, wachawi wakampeleka kwenye giza, wakamuondolea na jina la kuitwa binti mfalme. Ninasikia ndani ya moyo wangu kuna binti wa Kaldayo hapa ambayo wachawi walimuondoa kwenye nafasi, wakamuondolea na jina. Nasikia kuna binti wa Kaldayo hapa. Biblia inasema kwenye Isaya, yule binti wa Kaldayo akahamishwa kwenye eneo lake, akaondolewa na jina lake. Kuna watu wachawi wamewahamisha kwenye maeneo yao, wamewahamisha kwenye maeneo yao, wamewahamisha kwenye maeneo yao, na wamewabadilishia majina yao, wamewabadilishia majina yao, wamewabadilishia majina yao. I see the power of the blood. Ninaona matone ya damu yanaenda kwenye kifua cha mtu. Ninaona matone ya damu yanaenda juu ya binti wa Kaldayo, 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 aliyehamishwa kwenye nafasi, aliyehamishwa kwenye nafasi, aliyehamishwa kwenye nafasi. Binti wa Kaldayo, umehamishwa kwenye nafasi yako, umeondolewa kwenye nafasi yako, wamekubadilishia na jina, Wamekubadilishia na jina, wamekubadilishia na jina. Nasikia neno la Isaya kwenye moyo wangu, wamekubadilishia na jina. Wako wapi mabinti wa Kalidayo? Wako wapi mabinti wa Kalidayo? Wako wapi waliozaliwa na mabinti wa Kalidayo, waliobadilishiwa, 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 waliobadilishiwa majina, waliobadilishiwa majina, waliobadilishiwa majina, waliobadilishiwa majina. Hapa kuna kitu kinafanyika hapa. Waliobadilishiwa majina, mabinti Kalidayo, mabinti Kalidayo, mabinti Kalidayo, mabinti Kalidayo, mabinti Kalidayo, mabinti Kalidayo, waliobadilishwa majina, mabinti Kalidayo. Ninaona mabinti 9 wa Kalidayo, ninaona wanaume wa Kalidayo. Biblia inasema walihamishwa kwenye eneo lao, waliondolewa kwenye eneo lao, na walipoondolewa walibadilishwa majina. Yako majina yaliyobadilishwa, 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 yako majina yaliyobadilishwa. Waliobadilishwa majina kwenye nafasi, waliobadilishwa majina kwenye nafasi, waliobadilishwa majina kwenye nafasi, waliobadilishwa majina kwenye nafasi, waliobadilishwa majina kwenye nafasi. Haya, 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 haya. Huo mfumo ulioshika, huo mfumo ulioshika, uachie, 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 uachie. Kuna sura ya mama mmoja naiona. Huyu mama aliuawa kichawi, na aliuawa kiuchawi, alikufa mapema. Ni alikufa mapema ili asiendelee kuzaa watoto waliobeba nafasi, waliobeba nafasi. Na hawa walioenda kwa yule mganga wakafanya huo uchawi, wakasema tunatamka leo hii afe mapema, hata watoto wake aliowazaa waliobeba nafasi wasije wakaonekanika tena, wakabadilishiwa na majina. Mama yako amekufa, lakini wewe bado upo, wewe bado upo, wewe bado upo. I take you out, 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 I take you out. Yes, I said ndio huyo nilikuwa namsema. I take you out. Ndio hao, ndio hao, ndio hao. Wazazi wao walikufa premature. Wazazi wao walikufa premature. Wazazi wao walikufa, waliuawa kichawi, waliuawa kichawi ili wasiendelee kuzaa walio wakubwa, ili wasiendelee kuzaa walio wakubwa, walio wakubwa, walio wakubwa, walio wakubwa, walio wakubwa. Namuona mtu akiwa tumboni kwa mama yake. Mama yake alianguka, na mama yake alipoanguka aliangukia tumbo, aliangukia tumbo. Na hayo mazingira, karabasha, I feel the pain of the Holy Ghost. I feel the pain of the Holy Ghost. I feel the pain, I feel the pain, I feel the pain. Huyu mtu mama yake aliangukia kwenye tumbo, na alipoangukia kwenye tumbo ilikuwa mimba hiyo itoke, ambayo ni wewe, lakini Mungu alirescue hiyo mimba kwa sababu ya nafasi ulionayo. Lakini kila siku naishi maisha ambayo ni magumu, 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 ni magumu. Na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa hapo, na kuondoa hapo, na kuondoa hapo, na kuondoa hapo, na kuondoa, na kuondoa. Fire, fire. Wewe siyeshindwa, nguvu zako hazina ukomo. Karabasa. Naona shamba, shamba. Naona shamba. Na namuona bibi yako akiwa shambani, akajikata mguu wake wa kulia. Na alipojikata mguu wake wa kulia, bibi yako alipojikata mguu wa kulia, na huyu bibi yako ni alikuwa mke mkubwa, na aliyesababisha ajikate mguu ni mke mdogo. Alipojikata ule mguu, ndipo mauti kaanza kumfuatilia. Na hao waliofanya hivyo Walisema ni lazima tudhibiti ile nyota ya alfajiri iliyoko ndani ya tumbo la huyo bibi. Robo sataya mashanda. Na wewe umekuwa una shida sana kwenye mguu wako huo wa kulia. Na huo mguu wako wa kulia kuna alama ya kuzaliwa. Kuna alama ya kuzaliwa ndani ya huo mguu wa kulia. Na hiyo alama ya kuzaliwa ni maki ambayo uchawi hawa majenero wanaitumia wakati wa mapambazuko, wanapitisha uharibifu na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa. Kilifanyika zamani during your bibi time, kilitendeka zamani wakati wa bibi yako, lakini madhara yapo paka kwako. Na kutoa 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 na kutoa. Namaliza na hao. Weka moyo wako, mkono wako kwenye kifua. Weka mkono kwenye kifua. Na watu wachache namaliza nao usiku huu leo. Umeokoka. Haujawahi kufurahia maisha yako ya wokovu. Definition iliyoko nje juu yako, you are a failure. You are a failure. You are a failure. That's the definition. Hiyo ndo tafsiri iliyoko nje. You are a failure. Walichokifanya wao, wamecheza na moyo wako. Hawa watu kuna uchungu fulani utapita kwenye, kuna ukunga utaupiga. Nitahesabu mpaka tatu. Kuna ukunga fulani utapigwa. Kwa sababu ninachokiona, Yesu ndo hao. Ninachokiona ndani ya moyo wako, ninaona moyo wako una breed, una breed, una breed. Lakini naona karatasi yenye maandishi ikichanwa mara tatu. Ninaona karatasi yenye maandishi ikichanwa mara tatu. Na hii karatasi unayoiona imechanwa mara tatu ni karatasi yenye majina yako matatu. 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 Mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya kwanza. Witchcraft. Yoyote aliyoko mundani anaishi under influence of witchcraft katika engo la moyoni, katika eneo la moyoni, katika eneo la moyoni, katika eneo la moyoni, katika eneo la moyoni. I command that power. I command that power. I command that power of witchcraft. I command that power of witchcraft. I command that power of witchcraft. I command that power of witchcraft ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao. Kuna watu wananena paka kwa lugha, kuna watu wananena paka kwa lugha, lakini huko attacked. Kuna watu wananena paka kwa lugha, lakini wamefungwa. Wananena paka kwa lugha, lakini uchawi umechana karatasi zenye majina yao, zenye majina yao, zenye majina yao, zenye majina yao, zenye majina yao. Wanaotuangalia online popote ulipo duniani, my assignment tonight iroposhatayada ni kushughulika na uchawi uliovamia moyo wako, na uchawi ulioharibu moyo wako, ulioharibu nafasi yako. Achia, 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 achia. Kuna mtu yuko nje ya nchi hapo, unaniangalia online muda huu, ninafungua karatasi zako, makaratasi yako ya uraia, makaratasi yako ya kazi yaliyozuiliwa, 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 yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa. Uchawi, uchawi ndani ya moyo, uchawi ndani ya moyo. Herode aliyekuzuia, Herode aliyekuzuia, Herode aliyekuzuia, atoke sasa, atoke sasa, atoke sasa, atoke sasa, atoke sasa, atoke sasa, atoke sasa.
Kuna watu wanateseka na heshima. Kuna watu hawana heshima kwenye familia. Kuna watu hawana heshima kazini. Kuna watu hawana heshima, hawana heshima. Hawana heshima. Hawana heshima. Nachokisikia ndani yangu, kuna watu Herode ameondoa heshima yao. Kuna watu uchawi umeondoa heshima, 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 heshima. Na hesabu mpaka tatu. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, zile heshima zilizoondolewa juu ya nafasi zao, heshima ya kuolewa, heshima ya kuolewa, heshima ya ajira, heshima ya uchumi, heshima ya uzao, heshima, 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 heshima iachiliwe, heshima iachiliwe, heshima iachiliwe. Mara ya pili, mara ya pili, heshima, heshima. Anastahili heshima apewe heshima, anastahili heshima apewe heshima, anastahili heshima apewe heshima. Mara ya tatu, anastahili heshima apewe heshima. Chukua sadaka yako, simama pole. Baba, I love you Jesus. Baba, tunakupenda. Najua Mungu huu ni utangulizi wa ile operation kubwa ambayo Mungu tunaiendea. Baba, nakushukuru hata kwa utangulizi huu. Baba, najua huu ni utangulizi wa ile operation kubwa tunayoendea. Na kwa kuwa Mungu huchoki kuturehemu, kwa kuwa Mungu hautupimi kwa vigezo, unatupima kwa moyo wa ibada. Ni hawa watoto wako waliokukimbilia leo. Mkono wako ulio hodari uwalinde kwa mioyo yao ya ibada. Mkono wako ulio hodari uwategemeze. Nami natamka Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. Mbawani mwake akufiche uwe salama. Mbawani mwake akutegemeze ushinde. Mbawani mwake akufunike adui asikuone. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Nuru ya Bwana iwe juu yako. Usiku majenero wasikushikilie, nyakati za gizani wasikuone. Nuru ya Bwana ikuangazie. Nuru ya Bwana ikuangazie. Nuru ya Bwana ikuangazie. Nuru ya Bwana ikuangazie. Kinyume na mabaya yote, nuru ya Bwana ikuangazie. Ulichokibeba mwezi wa 10, nuru ya Bwana iangaze juu yake. Taarifa yako njema ya mwezi wa 10, nuru ya Bwana ilinde hiyo taarifa. Taarifa iliyo njema ya mwezi wa 10, nuru ya Bwana ifunike hiyo taarifa. Herode asipate taarifa yako, hata akipata asifanikiwe. Waliokuletea taarifa wakulinde. Popote palipo na heshima yako, mwezi wa 10, nuru ya Bwana imulike, heshima ije juu yako. Hautapungukiwa mwezi wa 10. Don't know wewe ni nani kupitia ulinzi wa Mungu juu yako. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Rudi nyumbani kwako kwa amani ya Bwana, ukalale katika amani. Imeandikwa, katika amani yake ndipo tunapojilaza. Ukajilaze katika amani ya Bwana. Wewe, you are not a failure. Wewe, you are not a failure. Failure is not a portion. Kushindwa si sehemu yako. Be protected. Be covered. Piga Bwana Yesu makofi.